So guys, let me say that this is free advice. Yani huno ni ushauri wa bure ambao naweza kukupa kwa sasa, na atakaye uzingatia basi atausaidika, na ambaye ataupuza mwisho wa siku atakuja atatuambia baada ya kwamba kisha mramba. So hino inaenda kwa wale wote ambao wanafanya kazi nje ya nchi, especially nchi za mashariki mwa Afrika ama nchi za Afrika kwa ujumla. Wewe ukijijua kwamba unafanya kazi nje ya Afrika, that is kama unafanya kazi Uarabuni, unafanya kazi Amerika, Europe, wewe Mwafrika ambao unafanya kazi sehemu kama zile, basi this is free advice, especially those guys who are working in Arab countries, kwa sababu ndio tunajua kwamba kutoka mashariki mwa Afrika hapa hao ndio wengi zaidi ambao wanafanya kazi wanafanya kazi kwenye lile bara la Uarabuni kule ambao tunazungumza masuala kama Qatar, masuala Saudi Arabia, ya Oman, Jordan, kuna watu wengi Abu Dhabi, hawa ndio wengi sana ambao wanafanya kazi kule Kuwait, name them, hizo nchi kama hizo. So hawa ndio watu ambao huenda wakipuuzia ushauri huu basi kitawaramba, na mwisho wa siku watakuja watalalamika, ambapo sisi tutakuwa tumefanya kazi yetu kama wanahabari kuwapasha na kuelezea kitu kizima ambacho kinaendelea. So first thing ambayo nitasema ni kwamba epukana na masuala mazima ya kuitisha mapumziko kwa sasa. Yani usiambie mdosi wako ama usiambie kampuni yako ya kwamba unataka kuja vacation kwa sasa. Kataa kabisa masuala ya vacation, na kama tayari umeitisha vacation at the moment, then go ahead and cancel that vacation request. Kwa sababu gani? I have a lot of reasons ambazo nitakwambia. So wale ambao tayari wamekatiwa tikiti sahihi, afadhali leo hii ni tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2026, nisikilize kama KG Chipande, kama mshauri wako, kama mwanahabari wako, kama ndugu yako, kama kaka yako, ankoli yako, the way you going to mention me. Unajua siku nyingi sana mmezoea kutusi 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 baadhi yenu, lakini huno ni ushauri ambao ni bure na ni ushauri ambao ni muhimu zaidi, ambao unapaswa kuzingatiwa kwa zaidi kabisa, ya kwamba msirudi nyumbani kwa sasa. Don't come home at this moment. This time, hii wakati kama huu, msirudi nyumbani. Samahani. Na kama umeamua kurudi zako nyumbani, then don't expect to go back. Kama umeamua kurudi nyumbani kwa sasa, basi usitarajie kurudi kule ulikotoka. Tunajua wazi kabisa kwamba nchi kama ya Qatar, nchi kama ya Saudi Arabia ni nchi ambazo Wakenya wengi sana wako kule wanafanya kazi. Nchi kama ya Oman ni Watanzania wengi sana wako kule wanafanya kazi. Nchi kama ya Qatar ni wa Uganda kibao sana. A lot of Ugandans are working in Qatar there over there. Some of them are working in companies, some of them are working as housemates, some of them are working in industries. Tunajua vitu kama hivyo. So reject all kinds of vacation that are supposed to come to Africa for maybe a period of 2 months, 1 week, 2 weeks. Kataa kabisa kabisa kabisa, kataa kwa sasa. Waambie kwamba you need more time. So I'm going to explain the reason and I'm going to give you some examples that have already occurred in past. So the first reason, sababu ya kwanza ambayo nataka kukupea na vile vile pia nikupe mifano ya mambo ambayo tayari yaliweza kutokea hapo awali, ni kwamba kuna ugonjwa ambao ni ugonjwa hatari sana, ugonjwa ambao umeenea nchi za Afrika kwa nguvu, na ni ugonjwa ambao umeweza kuepukika sana sana na wazungu na Waarabu pamoja na Amerika ambao hawautaki kabisa, kwa sababu wanajua the way that disease is so deadly. So wanajua virusi vile vya ule maradhi yale ni virusi ajabu na vikali na vinaumiza na vinaua, na ni virusi ambavyo hakuna mtu yote ambaye akakubali virusi vile viweze kuingia kwenye nchi yake. Na kwa sasa hakujatokea chanjo yoyote ambayo watu labda wanaweza kachanjwa ili wasiweze ambukizwa na virusi hivi, wala hakujatokea dawa yoyote ambayo mtu anaweza akapewa ili virusi hivi visiweze kutoka kwake na kwenda kwa mwingine ama yeye visimdhuru. Dawa ambayo iko kwa sasa ni kila mtu abaki kwao. Dawa ambayo iko kwa sasa ni kila mtu abaki na mgonjwa wake. Dawa iko kwa sasa ni madaktari. Daktari mwingine pia aliweza kukufa ndani ya Democratic Republic of Congo DRC. Daktari aliweza kukufa baada ya kwamba ametibu mgonjwa wa maradhi haya, mgonjwa akakufa naye pia vile vile akakufa. Ni maradhi ambayo yanajulikana ama yanaonekana ama yanasambazika kwa mmoja mpaka kwa mwingine wakati mtu tayari ameanza kutoa ishara ya maradhi hayo. Lakini kabla mtu hajaonyesha ishara yoyote, maradhi yale hayaonyeshi wala hayaonekani, wala ni ngumu ujue huyu anaugua ugonjwa fulani na fulani na fulani. So it's a very dangerous disease that the scientists have never na have not got the injection ambayo ni kama cure ya hino ugonjwa. So kitu gani ambacho nakwambia usisafiri, because we already know whatever happened during corona. Wakati wa corona ulikuwa ukisafiri ukienda zako vacation, kabla hawajatoa chanjo, Walikuwa wanakwambia kwamba enda but don't come back. Sawa? Some people used to go, wakishafika kukatoka masuala ya chanjo, wakadungwa chanjo, wakarudi. Wakirudi wanawekwa quarantine. Wakishawekwa quarantine, the amount that is going to be used kwa kuketi pale kwenye quarantine ile hoteli pale, ataingia kazini akuwe pesa yake ikatwe mdogo mdogo mpaka hakikisha kwamba ile pesa imerudi. So I remember a friend of mine ambaye alipelekwa a certain hotel ndani ya Doha, inaitwa Doha Suite. Doha Suite. Nafikiri watu wa Doha wanajua Doha Suite, ambayo aliketi pale for 5 14 good days as a quarantine. Aliketi pale kwa quarantine kwa siku 14 na kwa kila siku alikuwa anachajiwa almost 150 Qatar riyal. So you can just imagine 150 riyal times 15 days. So hiyo ndio pesa aliweza kulipa baada ya kwamba ameweza kutoka pale, na kwa sababu alikuwa ametoka Kenya, hakuwa na pesa yoyote ambayo angeilipa direct. So ilibidi ule mshahara wake unakatwa moja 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 mpaka ule mshahara ukaisha, ndo akaruhusiwa kuendelea kufanya kazi kama kawaida na kupata mshahara wake wa kila mwezi kama wenzake vile ambavyo wakipata. So with this disease that inaendelea kwa sasa, Ebola, ukishasafiri sasa ujifanye kichwa kichwa kuja vacation, either unaenda Tanzania, Uganda ama Kenya. These three countries that we are talking about, the East African countries. Once ukishasafiri, for them they do understand that Kenya, Tanzania and Uganda, they are very close to DRC. Na kwa sasa as we are talking, DRC ni ugonjwa ambao unasambazwa kwa wingi sana na ni ugonjwa ambao watu wengi tayari wameambukizwa. So they'll know definitely these guys are very close to where this disease is coming from. Wanajua kabisa hii virus iko karibu na nchi fulani. So hawa watu ambao wametoka hii nchi tusiwaruhusu kufanya nini? Kurudi mpaka pale ambapo watapata chanjo ama mpaka pale ambapo kutatoka vipimo ambavyo watapimwa wapatikane kwamba wako sawa, na wakishapatikana wako sawa, they'll be asked to stay at the quarantine area first for 14 days or 21 good days, ndio ili mradi waweze kurudi kazini. Na hata wakirudi kazini pia, Mwarabu mwingine atakuja atakwambia, "I fear that disease because I know how dangerous it is, so I don't want any person from these countries aweze kurudi nyumbani kwangu because I fear life of my kids and my wife. Where are you going? Utaenda wapi?" So it's not a big deal, tusubirieni, tukuwe na subra. Kama tuliweza kufanya kazi miaka 2, 3, 4, na mpaka sasa imebakia siku chache tu zilizobakia hizi ya maradhi haya aweze kufanyiwa utafiti kwa kina zaidi, iweze kujulikana. Lakini tumekijua tayari ya kwamba ni maradhi ambayo yametoka kwa yule ndege popo yule, ambapo inasemekana popo ndio chanzo kikubwa cha maradhi haya, kwa sababu binadamu alikuwa akikula popo, ambapo popo yule kama hakupikwa vizuri ama kama hakutengenezwa vizuri, bado akona maji maji wa damu ambao ni wake, basi maradhi yale yalikuwa rahisi sana kupita kwa ndege yule popo mpaka kwa binadamu. Na binadamu akishamshika maradhi yale, yeyote yule ambaye atamshika yule binadamu mwenzake, ama atashika pale mahali ambapo yeye alienda, ama pale ambapo alilala, ama mtu akifa, yale kavazi yake ambayo amewekewa, mtu yote aende akaexpose na bare hands ama bare face, hivyo maradhi yatasambaa. So hivyo ndivyo alivyosambaa mpaka sasa. So nchi kama ya Uganda tayari sasa imeweza kufunga mipaka yake, hakuna mtu yote ambaye anaruhusiwa kuingia Uganda pasi kupimwa ugonjwa wa Ebola, na hakuna mtu yote kabisa completely 100% mtu yote kutoka nchi ya DRC anaruhusiwa kuingia nchi ya Uganda. Lakini nchi ya Kenya wameenda mpaka wakafungua mlango gate number 16 kwenye airport yao, okay, Jomo Kenyatta International Airport gate number 16. Hiyo ndio mlango ambao umefunguliwa watu kutoka nchi ya DRC waweze kupitia pale peke yao, ikifahamika ama ikizingatiwa kwamba ndio watu ambao wamekuwa exposure kupata ugonjwa kwa haraka sana, na vile vile pia wakawa wamekubali kama serikali ya nchi ya Kenya waweze kuchukua baadhi ya wazungu kutoka Amerika kule ambao wako ndani ya DRC ambao wameambukizwa na maradhi haya, instead wachukuliwe na serikali yao ya Amerika warudi kule kwa minajili ya matibabu na kuwekwa ili watizame, waangaliwe kwa muda wa siku 21 ili waonekane kama wako sawa ama wako sawa. Kenya walikubali kuchukua kidonge cha pesa nono na kukubali kuandaa sehemu maalum ya minajili ya kuweka Waamerika hao ambao wameathirika. Ndio maana kukawa kuna vurugu ya sitomfahamu, watu wanasema kutakuwa na migomo. Kwa sababu gani? They know that the government is going to benefit, but the human or the citizen of Kenya, they are going to suffer a lot, kwa sababu maradhi haya yakishaingia Kenya, my friend, itakuwa kibaya, kutakuwa kubaya, kwa sababu hata Kenya yenyewe pia itafungiwa.
Na kufungiwa kwa sababu gani? Watafungiwa kwa sababu nchi zingine hazitokubali kabisa kuchukua maradhi haya kutoka nchini Kenya, wakati watakuwa wanajua kabisa nchini Kenya kuna maradhi kadha wa kadha. So it's very dangerous to take people or it's very dangerous to allow Kenyans to travel all over the world or to travel in a certain country, wakijua kabisa whenever they come to our country it's going to be very easy for us to be exposed to that disease, to that virus. So we are going to block Kenyans from traveling all over the world. So ni maradhi ambayo ni hatari na ni maradhi ambayo yanafaa kutupa funzo pia vile vile, na moja ya funzo ambayo tunapaswa tulichukue kwa sasa la uharaka sana na wepesi ni kwamba tusiende vacation. Wale wote ambao tuko nchi za Uarabuni ama nchi ambazo sio nchi zetu ambazo tuko huko kwa minajili ya kufanya kazi, basi tukinge, tukibe, tukabe mpaka ule wakati mwafaka. Tukiona mambo yametulia, twendeni zetu.